Mwanaume atautiisha mwili wake kwa watu wa nje. Mwanamume aliyeokoka anatakiwa utiishe mwili wake kwa watu wa nje, lakini hatakiwi kuutiisha mwili wake kwa mke wake. Kwa hiyo mwanaume yeyote mwenye ambaye ameoa, maandalio juu ya kukutana na mke wake yako muda wote. Sasa kwa sababu hiyo, wanawake wengi huwa wanatumia hiyo hali ya kwamba mwanaume yuko tayari wakati wowote, wanatumia hiyo hali kufanya kama ile ndio iwe mahakama. Mahakama. Kabla hujanigusa, tuongelee kwanza, unakumbuka nilikwambia hiki ukaniambia hiki? Basi sasa na yeye kwa sababu anauhitaji kila, basi sawa, naomba nisamee na hilo. Sijakusamehe. Unajua mimi sio kwamba nasamehe tu, lazima kwamba uelewe. Sasa angalia mtu saa 8 usiku mtu anambia anafanya nini? Unaleta ajenda ngumu wakati sio sahihi. Mwingine anasema andika hapa ili usije kwa unakuta mwanaume anaacha huko anabaki anaandika anajicommit. Mara nyingi sana hivi vitu ndio vimeleta maafa mengi ya wanawake huko mtaani. Yeye unakuta mwanamke anakuwa na masharti magumu kwa mume wake. Kawaulize makahaba wote wanaojipangaga huko. Wale makahaba ni wanachukuliwa na nani? Kwa taarifa yako, hawa vijana vijana hawa wana magirlfriend wao. Hawana haja na makahaba. Makahaba wanachukuliwa na waume za watu. Na waume za watu, kwa nini wanawachukua wale makahaba? Kwa sababu wale makahaba hawana masharti yoyote. Akiangalia mchakato wa kumpata mke wake ulivyo mgumu, akiangalia mchakato wa kumpata kahaba ulivyo rahisi, anasema jamani, wacha mimi niende kwa kahaba, iko mchakato wa kwenda kwa nani? Kwa mke wangu. Kama unadhani ya kwamba swala la tendo la ndoa iwe ni mahakama yako, ukadhani ya kwamba unashinda, na kuhakikishia unashindwa. Unafanya nini?
Unashindwa.
Unashindwa, sio unashinda, unashindwa. Hakikisha unapatikana kwa mume wako kuliko vyovyote. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho wanawake wengi hawakijui. Mwanamume pia na mwanamke, swala la tendo la ndoa ni la kisaikolojia. Sawa sawa?
Amen.
Muda mwingine ataonyesha shauku yake, muda mwingine ataonyesha shauku yake kwa mke wake. Lakini kuna nyakati nyingi tu mwanamume anatamani kuona mke wake akimhitaji. Sio kama unanielewa. Kuna nyakati nyingi ambazo mwanamume anahitaji mke wake akifanya nini? Akimhitaji. Hizo nyakati huwa zinasubiriwa sana na mwanaume. Lakini mwanamke yeye anataka muda wote ndio kama awe anafanya nini? Anahitajika. Kuna nyakati mwanaume anasubiria aone namna gani una shauku naye. Hizo nyakati zinakuwaga nzuri sana kwa mwanaume kuliko vile ambavyo muda wote yeye anakutafuta wewe tu, anakutafuta wewe. Anaanza kuwaza kwamba huyu mwanamke inamaanisha hana hisia na mimi. Kwa nini mimi ndio muda wote niwe namwanza yeye ila yeye hawezi kunianza mimi? Sasa hivi ni vitu vya kawaida sana ambavyo unatakiwa wewe uvielewe kama mwanandoa, kama mama, ili usije baadaye ukawa una vilio. Tupunguze vilio vya namna ambapo wanawake wanalia leo. Siku hizi unakuta familia za zamani, sitaki hizi familia zirudi huku tena. Unakuta watoto nyumbani mko 6 na watoto wa nje wako 6. Au hamja experience hicho kitu?
Hicho kizazi lazima kikome. Haleluya. Kwa namna yoyote, iwe ni kwa maombi ama iwe ni kwa maarifa.
Amen.
Sababu hichi ninachokuambia sasa hivi ni maarifa. Baba yako aliyekuzaa hawezi kukuambia haya mambo, lakini mimi wa kiroho baba yako nina uhuru na haki ya kukuambia haya mambo. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Hakikisha uko available. Hakikisha uko Usitumie tendo la ndoa kama mahakama.
Available.
Haleluya.
Amen.
Hakikisha unatengeneza mazingira yote ya kwamba kwa mume wako nipo. Mahakama na vingine viendelee baada ama kabla, lakini uwe unapatikana wakati wowote.
Amen.
Tumeelewana mapema? Nataka uendelee kunisomea kidogo kutoka pale, tuingie kwenye ile sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Tamaa yako itakuwa kwa nini?
Kwa mumeo,
Naye atafanya nini?
Atakutawala.
Sasa kati ya kitu kigumu sana ambacho huwa nawaambia watoto ambao wanataka kwenda kuolewa, pia kinatuhusu hata sisi hapa tuliopo leo na ninyi wamama ambao mko hapa, ni kwa habari ya kuitumikia ile laana. Haleluya. Ile laana hakuna namna, Mungu ameshaiweka kwetu. Amen. Na unaona kabisa ya kwamba moja ya laana ambayo tulikuwa tumeachiliwa, wanaume tuna ya kwetu, wanawake mna ya kwenu. Ile laana ilishakuwa sehemu ya maisha yetu. Yaani leo hakuna namna wewe utaacha kukiponda kichwa cha nyoka. Sawa sawa. Lakini pia hakuna namna nyoka akikuona hataweza kutandika kisigino chako. Kwa hiyo tutaendelea kuviziana hivyo mpaka kipindi kile tutakapovikwa miili mipya. Ndipo hapo tutaweza tukakaa na wanyama wote kama mtu na rafiki. Na kwa kuwa hivyo ipo hivyo, hata vile vile mtazamo wa Mungu baada ya kwa mwanadamu, especially kwa mwanamke, anasema hivi, tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mume wake, lakini mume wake atamtawala.
Amen.
Ukiangalia wanaopigana juu ya wanaume ni wanawake sana kuliko wanaume kupigana juu ya wanawake. Umegundua hiyo?
Kweli.
Vita kubwa ni ya wanawake kwa wanawake juu ya nani? Ya mwanaume. Na hiyo vita ya mwanamke kwa mwanamke juu ya mwanaume inaweza pia ikawa inachangia swali langu lile la kwa nini wanawake pia wanachukiana. Inaweza ikawa hivi. Vita ya mwanamke kwa mwanamke unakuta mara nyingi sana inakuwa ni wivu kwa habari ya mwanaume, kwa sababu tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mume wake, lakini mume, Biblia inasema atamtawala. Na testi ya mwanamke kwa mume ni hali ya kutawaliwa.
Amen.
Kama haupo tayari kutawaliwa, usiingie kwenye ndoa. Nilikuwa napewa ushuhuda, kuna shirika moja lipo hapa linaloongelea habari za haki za wanawake, ile wanaita 50-50. Mtu mmoja akawa ananipa ushuhuda kwamba 100% ya wale wanawake ndoa zao zilishavunjika, kwa sababu elimu wanaoipata kule na elimu ya Biblia na Mungu alichokiweka kwa mwanaume na mwanamke vinapingana. Ile tu unaenda kwa mume wako na kusema kuanzia leo mimi niwe 50-50 na wewe, unapoteza ladha yako kama mwanamke. Yaani ni lazima mwanamke utengeneze mazingira haya ili upate nafasi kwenye moyo wa mume wako, kwa sababu lazima mwanamke pia apate nafasi kwenye moyo wa mume wake. Sawa sawa.
Amen.
Kibiblia, unavyozidi kutawaliwa na mume wako ndivyo unapata nafasi kwenye moyo wake. Vile ambavyo unashindikana kutawaliwa ndivyo unavyozidi kupoteza nafasi kwenye moyo wa mume wako. Kwa hiyo Biblia imeeleza hivyo kwa sababu ni kitu Mungu alichokifanya, kwamba huyu mtu mwanamke lazima akae chini ya utawala wa mume wake. Kwa hiyo haijalishi wewe una hela zaidi kuliko mume wako, tafuta nafasi ya kukaa chini ya utawala wa mume wako. Ukikaa chini ya utawala wa mume wako, automatically unakaa ndani ya moyo wa mume wako. Wewe ukisema ukae nje ya utawala kwa namna wewe yote, ile hali ya kukaa nje ya utawala unapoteza nafasi kwenye moyo wa mume wako. Lazima ukae ndani ya kutawaliwa, kitu ambacho sio wote wanapenda kutawaliwa. Sio wote wanapenda kutawaliwa. Wengine wanapenda kuwa huru, sitaki kufuatiliwa. Kama hautaki kufuatiliwa, usiingie kwenye ndoa, itakushinda. Babu na mme wako atakuacha mapema sana. Wale wote walioenda kusema hivi wakapata elimu mashuleni, wakasema ni 50-50. Wanaenda kwa mume wake akasema, sikia, wote sisi, wanaita gender equality, kama mmeshawahi sikia hiyo, haki za gender equality, sio haki za kijinsia. Wanawake na sisi tunaweza, wanawake na sisi tunaweza. Unapoendelea kushikilia hilo, unazidi kupoteza nafasi kwenye moyo wa mume wako. Mume wako anatamani kuona wewe hauwezi ili asimame kama mume. Siku hizi imeshakuwa fashion, mtu anakuja anasema yani mimi mwanamke, mimi mwanaume. Eti kisa tu amelipa ada. Sikia nikwambie, ukishasema wewe ni mwanamke na mwanaume, usidhani ni sifa. Hata huyu mume kama alikuwa anataka kukurudia, arudi. Anasema tayari wewe mwenyewe mwanaume na mwanamke, endelea kujizalisha mwenyewe watoto. Ukishajizalisha mwenyewe watunze mwenyewe. Kwa kuwa mimi sina nafasi kwako, wewe si mwanamke na mwanaume bwana. Kwa hiyo vile unavyozidi kuwa chini ya utawala ndivyo unavyozidi kupata nafasi. Na wafundishe watoto wako wa kike kujua ya kwamba mume lazima akutawale wewe, ili na wao watakapoenda kwenye ndoa zao wadumu kwenye hizo ndoa zao.
Amen.
Unapoonyesha, kwa sababu kumbuka watoto wetu sisi wanajifunza kwa kuona zaidi kuliko kwa tunachoongea. Watoto wanapoona ya kwamba mama hatawaliwi na baba, anajua ndivyo ilivyo. Akifika kwa mme wake yuko tayari kuolewa, lakini hayupo tayari kutawaliwa. Nini maana yake? Atakaa kwenye ndoa ya mateso kwa sababu mume na yeye hakubali kuuza nafasi yake. Mnakuta ndoa ni za mapambano. Ndoa nyingi mapambano ni kwa sababu kila mmoja amegoma kukaa kwenye nafasi. Mwanamume anasema niombe msamaha, na mwanamke anasema niombe kwanza mimi. Omba wewe msamaha kwanza, ndio niombe mimi msamaha. Kama nakwambia hivi, kama hauwezi kusema kwa sauti kwa mume wako samahani, kama hauwezi kusema kwa sauti kwa mume wako asante, Wewe una uhakika kuna nafasi kwenye moyo wa mume wako umeipoteza, haipo. Usiuze uzaliwa wako wa kwanza. Nisikie vizuri sana, lazima ukubali kutawaliwa. Wafundishe watoto wako kwamba kuna vitu vingine hivi baba atakuja kusema. Onyesha kwamba wewe pamoja na watoto mpo chini ya utawala wa baba. Lakini usionyeshe kwamba wewe na baba mnawatawala watoto, unawaua watoto wako. Onyesha kwamba no, hiki baba atakuja kusema, na ujifeel proud kwamba uko chini ya utawala wa baba. Utatengeneza radha nzuri kwa mume wako.
Amen.
Pamoja ananielewa?
Amen.
Kuna mmoja ananielewa?
Amen.
Usije ukawa mbabe kwa mume wako. Usije ukamjibiza mume wako. Utaondoka, mume wako atakaa kimya, sawa? Mume wako atafanya nini? Atakaa kimya. Wewe si utaona umeshinda, lakini kumbe umeshachomoka moyoni mwake. Kesho anaanza kutembea na vitoto vidogo vidogo huko mtaani. Unauliza kwa nini? Oh, unaanza kukesha kwa maombi, unakesha kwa maombi. Sikiliza, lazima vyote viende sawa. Maombi na maarifa lazima viende
sawa.
Zuia kubishana. Shuka chini, chini kabisa, uwe chini ya utawala. Halafu anza kuongelea kule chini. Utamuona mume wako atakavyolegea kuliko Samsoni. Lakini ukisema upande uongee naye hapa, hauwezi kaa ukurasa mmoja na mume wako, sababu na yeye anatamani kuja kwenye kiti chake, hataki kikaliwe na mtu mwingine. Wewe unajua kwa nini wanawake wengi wameachiwa nyumba? Kisa cha wanawake wengi kuachiwa nyumba, unajua ni wanaume wachache wanaomfukuza mwanamke kwenye nyumba. Wanawake wengi wameachiwa nyumba, mwanaume anachomoka. Ukiona mwanaume anachomoka kwenye hiyo nyumba na kuacha hapo na watoto, ujue ameona kuna nafasi ya ubaba imechukuliwa. Hana kiti. Akikosa kiti cha kwanza anaondoka. Anavyoenda kupata hali ya kunyenyekewa na Baamedi, anaona kama vile kuna kiti chake kwenye moyo wa yule Baamedi. Ndio maana unauliza, mbona jamani mume wangu amechukuliwa na mtu wa hovyo kabisa? Wa hovyo kwako. Yaani mume wangu ndio ameenda kuchukuliwa na mwanamke mchafu. Mchafu kwako. Yeye ameona nafasi ya kiti kwenye moyo wake. Wewe huku ni msafi, lakini hujampa nafasi kwenye moyo wa unyenyekevu. Kuna nyakati unapanda unakuwa mwanaume mwenzie, mnapambana, alafu baadaye ukienda kitandani ndio unaanza kujiita mwanamke, alafu baadaye unasema mume wangu hana nguvu za kiume. Kwa sababu kuna nafasi lazima umpe kama baba. Ukiipoteza nafasi ya ubaba, huharibu familia tu, unaharibu hata watoto wako watakoenda baadaye kuoa na kuolewa. Na ndio maana mimi nataka hivi, sitaki kuwahukumu wa baba wanaoondoka kwenye familia zao. Tuwaite baba, tumuite mama, tumuulize sababu ya huyu baba kuondoka. Utakuta kiti chake kimeibiwa. Kimeibiwa na nani? Na mwanamke. Kwa nini asiondoke? Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tuko vizuri?
Amen.
Tunaelewana wa mama vizuri?
Amen.
Mpo tayari kukaa kwenye nafasi zenu? Au usiseme hivi, kwa nini leo mchungaji anatuongelea wa mama tu, mbona hawaongelei wa baba? Somo la leo ni nafasi Ya mwanamke.
ya mwanamke.
Kwa baba anaingia hapo kama chombeza. Lakini mada ni mwanamke akae kwenye nafasi yake. Semina ya kipindi kile ilikuwa ni nguvu ya mwanamke. Leo ni nafasi ya mwanamke. Nafasi yake. Namna mwanamke alivyokuwa na nguvu. Shalom washindi.
Shalom.
Shalom washindi. Uko tayari kutawaliwa? Uko tayari kutawaliwa?
Nakwambia hivyo, unaweza kurudisha mapenzi leo mpaka ukachanganyikiwa. Wewe rudi tu alafu uwe tayari kutawaliwa. Ondoa ujuaji. Ondoa ujuaji. Kubali kukosolewa. Sawa sawa. Kubali kufanya nini?
Kukosolewa
Kukosolewa. Ukikosolewa hata mbele za watoto usireact pale. Kaa kimya tu kama vile umekosolewa. Ukienda ndani ya chumba, shuka chini, mwambie mme wangu umeumiza moyo wangu. Mme wangu umeumiza moyo wangu. Kwa nini umenikosoa mbele ya watoto? Kwa nini? Ona namna ya kuongea kwako, lazima umaintain uwe mwanamke usiwe mwanaume. Mbona umenikosoa mbele ya nani? Ya watoto. Nadhani ungeniambia kwa hivi ingekuwa hivi. Yaani utashangaa tu na mwanaume naye anashuka chini, anakukumbatia, anaongea maneno mazuri na inakuwa kwake komesha kabisa. Lakini yeye amekukosoa mbele ya watoto, na unataka kujionyesha pale pale mbele ya watoto. Na wewe unasema tusikosoane mbele ya watoto. Anaona mwanaume mwenzie, unaweza kupigwa kofi mbele ya watoto. Sababu kila mmoja anataka kiti chake. Kila mmoja anataka kiti chake. Yaani hamna mtu anayetaka kukaliwa kiti chake. Kama wewe ambapo hutaki mwanamke mwenzio aje akalie kiti chako kumchukua mume wako, na yeye hataki kukaliwa kiti chake, ujitutumue tutumue. Ukitaka ujitutumue tutumue, yeye akishuka tu ujue kiti chake umekalia, kesho anaondoka nyumbani. Lakini kama ukijishusha ukamwacha amekalia kiti chake, atakuketisha na wewe kwenye kiti unachotakiwa na unachostahili kufanya nini? Kukaa. Useme mume wangu mimi hichi kitu mimi siwezi. Hichi utanisamehe siwezi. Hichi utanisamehe siwezi. Mimi mke wangu wakati nampata nilimwambia sikia, huyu na huyu na huyu na huyu sitaki kuwaona kwenye saiko yako. Sitaki kuwaona kwenye saiko yako. Na nilikuwa namwambia hivyo nikimaanisha ya kwamba umeacha hawa, mimi na wewe tumeshindwana. Nichague mimi uache hawa. Washike hawa unipoteze mimi. Na kweli akaenda akaachana achana wote, marafiki wale wa ovyo ovyo wote akaachana nao. Ile tu kwamba ametii kwamba ameachana nao, anaanza kupata nafasi kwenye moyo. Sio kama mnaelewa? Anaanza kupata nafasi kwenye nini?
kwenye moyo.
Angeweza kusema siwaachi, lakini kama kuna kitu kingine nimekipenda kutoka kwake nitakuwa naye, lakini kuna nafasi kwenye moyo ameipoteza. Lazima ukubali kuwa chini ya utawala. Mimi mke wangu hawezi kuondoka. Yaani mimi naweza nikaa nimesafiri niko nje ya nchi, hatoki getini bila kuaga kwamba naenda wapi. Nikimwambia usitoke, haulizi kwa nini umesema nisitoke. Kwa muda mwingine anasema nataka kwenda sehemu fulani, nataka kwenda fulani, naambia no. Hapana. Hawezi akasema kwa nini? Nikisema hapana usiende, haendi. Na muda mwingine wanaume sio kwamba wataki kwamba wasiende. Muda mwingine wanataka tu kumtingisha na yeye, kuona je ataenda. Yeah, nimeshavaa na nguo na nimekuambia hakuna kuenda. Sababu gani? Hakuna kuenda. Atakaposema tu sawa mme wangu, tayari nafasi kwenye moyo imefanya nini? Imeshakaa. Sawa sawa. Na unaweza kukaa kama dakika chache ukaambia nenda. Asante mme wangu. Ila anaondoka tayari amepata nini? Nafasi kwenye moyo. Kwamba kumbe asingeweza kwenda. Lakini muda mwingine huwa mnajaribiwaga tu, hamna kwenda. Sasa naenda nitakapokuwa bora liwe. Naambia unaona hapa sasa nimeoa likaburu hili. Unapoenda unadhani umeshinda, anavyorudi anakaa kimya, lakini umepoteza nafasi kwenye moyo. Niwaambie kitu kimoja, makahaba wanawachora sana. Makahaba wanawachora sana wanawake. Mnielewe vizuri sana.
Wanajua nyinyi mnalialia huko wakati ni wakorofi. Wenyewe wakija wanacheka na waume zenu, yani wanacheka kuanzia hadi anapompa mkono namna hii, yani anafanya vitu vya kuanzia macho, yani anajua hivi hivi kwa mme wake. Wameshazoeana na mke wake hivi, mke wake alishasahau kuvitoa, yeye ndo anavitoa, anavitoa, anavitoa. Akishikwa hivi mme wako anaenda tu hivi. Kwani wanaume tuna maana? Hamna maana, ila tunakuwa wa maana kupitia ninyi wake zetu kama mnatulinda. Hamjaelewa? Hamjaelewa? Umeelewa? Samson alitingisha gate kubwa akaenda kulitupa kilomita na kilomita, lakini kwa mwanamke. Wanaume jinsi tulivyoumbwa, sawa? Na ndio maana sisemi kwamba wanaume hawana, mimi mwenyewe ni mwanaume, ila ninalindwa na mke wangu. Na wewe chukua nafasi kamlinde mume wako. Unao nafasi ya kumlinda mume wako dhidi ya makabaila wa huko mtaani. Wakati unaomba, wakati unatembea kwenye maarifa. Ukiomba ukaenda nje ya maarifa, maombi hayawezi kufanya kazi. Maombi na matendo yaendane. Maombi na maarifa lazima yaendane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona kuna watu hapo wameshajipanga kwenda kununua vifaa. Cha cha. Umeona? Hey. Weka hivi, weka hivi, ukiona wewe viangalie hivi dada dada, ukiona kinatoka na kile unaenda na wewe vizuri. Haiwezekani uvae nguo uingie kuoga muda mmoja na mme wako eti muondoke kwa muda mmoja na mme wako. Kuna mahali una miss point. Yeye anavaa suruali na unavaa sketi, wote mnavaa mashati, wote mashati, wote mnaondoka mnachana, na wewe unachana hivi pia mnaondoka. Ujue kuna mahali hapajakaa sawa. Ni lazima mwanamke atangulie nusu saa, saa zima. Ajifanye kwamba yeye ni mwanamke, ajitengeneze vizuri. Alafu akubali kukaa chini ya utawala. Hamna ndoa itaharibika ya Kikristo. Niligundua Roho Bwana akanipa mafunuo kitu kimoja. Wakristo wengi wamefundishwa maisha ya mwilini. Sawa sawa. Wamefundishwa maisha ya mwilini kwamba yanaweza yakatengenezewa rohoni pasipokuwa na maarifa ya mwili. Umeelewa hiyo sentence? Wakristo wengi wametengenezwa kwamba wanaweza wakatengeneza maisha ya mwilini rohoni pasipokuwa na maarifa ya mwilini. Haya niliyokupa ni maarifa ya mwilini, ya rohoni na mapepo ya roho chafu zitendazo kazi, hizo niachie mimi mtumishi wa Bwana. Nitakushika mikono utafunguliwa. Sawa sawa. Lakini haya niliyokuambia haya ni ya kwako. Nenda kayaishi wewe kwa mume wako, utarudi hapa hapa na ushuhuda.
Amen.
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 Nenda kasugue miguu yako, toa magaga. Sawa sawa. Sio mume wako anaona neti tu inakamatwa inakamatwa, kumbe miguu ya mwanamke inapita pita hapa. Sugua vizuri, toa magaga. Sawa sawa. Oga vizuri, uwe na vifaa vyote mwanamke anavyotakiwa kuwa navyo vya usafi. Kuna wanawake wananuka vikwapa mpaka unachanganyikiwa. Nimewaambia deodorant, yani mwanamke usipopaka deodorant lazima utanuka tu. Deodorant ni kitu muhimu. Siku hizi nitaanza kuwaita mmoja mmoja ofisini. Na nitakuita na kuambia we una deodorant. Kuna watu wamefarakana na deodorant kabisa.
Yaani hata ukiwaambia wanakusikiliza hivi na hawanunui. Wanakusikiliza hivi na hawanunui. Unapita kumuombea, unaona na pepo, lakini unasema jamani, mbona anaharibu upako wangu huyu kwa kikwapa? Kabisa. Kuna mmoja bahati mbaya katika kumwombea hivi nikapitisha hivi mkono kwenye kwapa. Yaani nafika ofisini wapi? Naingia kwenye gari mkono wapi? Namkumbuka huyo mtu na hapa leo yupo. Kabisa, nawaambia ukweli, nilipitisha bahati mbaya tu pia namna hii. Yaani nimefika nao mkono wapi? Nikauliza ilikuwa hapa limechanganywa na petroli au? Sasa naomba, yupo hapa mtu, yupo hapa aliyenifanyia hivi vituko, yupo hapa. Sasa nakupa uoni, kanunue deodorant. Kanunue, kanunue, kanunue. Hiyo safi sana. Nyosha, nyosha, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo, njoo. Njoo na njoo nayo, njoo nayo. Unaona sasa? Nyosha juu namna hiyo. Sana maangamizi hiyo. Safi kabisa. Umenifurahi. Namna hiyo. Safi kabisa. Umeona? Umeona anachoelewa? Kwa na deodorant alafu kwa na nini? Usichanganye hivyo vitu, lazima deodorant ianze halafu na perfume ndio ije. Usijipulizie perfume kwenye makwapa. Nyosha tena na hiyo. Njoo nayo hapa. Njoo nayo hiyo nini hiyo? Njoo, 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 njoo na wewe. Wote mlionayo njoo. Njoo, njoo na vifaa vya maangamizi, njoo. Hii hapa kifaa cha maangamizi. Kidogo tu namna hii lakini kinamaliza. Tingisha namna hiyo, cheki hapo sasa. Namna hiyo. Umeona hao? Njoo tena mwanangu, njoo, njoo, njoo na wewe, njoo na vya kwako. Njoo na vya kwako. Sasa namna hiyo, nani alikwambia mbuto wa vipo? Ni maamuzi tu. Ni maamuzi tu. Na uviweke pale penye duka lako, tutaambia vinapatikana kwenye duka la nani, la mtumishi. Njoo tupige picha. Njoo mke wangu tupige picha. Piga picha na wenye deodorant zao. Namna hiyo. Piga picha. Kaa hapa tupige picha. Picha muhimu kabisa hiyo. Piga picha. Piga picha. Na mafuta ya mikono. Unakula nyama unanuka mbuzi njia nzima. Kwa nini? Piga picha. Piga picha. Piga picha. Namna hiyo. Sasa hapo tutaandika hawa ni waliokamatwa na vitendea kazi wakati wa semina. Safi kabisa, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mmenifurahisha sana. Kumbe ninachofundisha sio kigeni. Na nilishafundisha, lakini kuna wengine wamegoma. Yaani unafundisha achukue hatua. Ndio maana kuna watu hawabarikiwi. Mtumishi wa Mungu akikufundisha hata kitu cha kimwili kimebeba baraka zake. Mungu ameruhusu kisikie. Hakikisha una kadeodorant kako na kaperfume kako kadogo. Unaweza ukafika ukaguswa na mtu mbeba takataka akapita na kitu kichafu akakugusa, ukafanikiwa kujifuta, lakini harufu isifanye nini? Isiondoke. Lakini kama una hivyo vidude unajipulizia pulizia, unajipulizia. Barabarani huko unapita unakula dagaa, unakula na ugali sio na nini, unaondoka unanuka dagaa. Kuliko onekana unanuka dagaa, bora ufanye nini? Unajipulizia, unanukia vizuri. Ukinukia vizuri unaleta radha kwa mme wako, lakini pia unambariki jirani yako. Sawa sawa? Kuna mwingine hata ukimwambia mwambie jirani yako amebarikiwa, akigeuka hivi umebarikiwa, akirudi huko hadi amechanganyikiwa, hadi macho anatoa machozi hilo kwa palake. Unajua kuna makwapa ananuka mpaka unaona kama machozi yanakutoka, si ndio? Hakikisha kila mtu una vifaa vyako, sawa sawa. Halafu una kapochi kako ambako kana hivyo, unaona vidudu alivyovileta hao ni vidogo vidogo, vinaingia kwenye nini? Kwenye pochi. Unajua unaweza kukaa hivi baadaye ukajiona kama vile kama unanukia vibaya, si ndivyo? Basi unajitreat vizuri pale, basi unanukia vizuri. Sawa sawa. Pia inakupa hadhi. Inakupa nini?
Yes, na mswaki vizuri inakupa hadhi. Unakuwa pamoja, ukishapiga mswaki unachukua zile smoothie, sijui nini zile za kuchukunua zile zinaitwa nini zile za blue zile. Nini zile? Zile zinaitwa nini sijui zile, hata pale ofisini ipo moja. Unafanya chuku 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 unatema. Mouthwash ile ya. Ukishafika paka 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 unatema. Na kingine hakikisha una vinyoleo. Sawa sawa? Una vinyoleo. Unanyoa kote unakotakiwa kunyoa unanyoa. Kuanzia yani sehemu zote za siri, kuanzia kwenye makwapa na sehemu nyingine unanyoa vizuri. Sawa sawa, unanyoa mara kwa mara. Tunatofautiana, wengine mna react haraka. Sawa sawa, inabidi ushevu mara kwa mara. Kuna mwingine hana nywele nyingi kwa hashevu mara kwa mara, lakini wewe ndio unayejua na ni mwili wako unaujua. Hakikisha unajilinda, unakuwa na vile vifaa vyako vizuri. Sawa sawa? Yes. Usiruhusu mume wako aone nywele nyingi zisizofaa. Acha aone mawigi. Sawa sawa, eh? Lakini nyingine achana nazo. Fanya usafi vizuri. Sawa sawa? Lakini kama kwenye makwapa sio mume wako tu. Hata hapo unapokuja kuabudu unakuwa uko huru. So unaabudu haleluya, watu wanaangaza hii TANAPA imetoka wapi? Watu wa mali asili waje wabebe mtu wao. Hakikisha unaponyosha mikono namna hii unaabudu kwa uhuru. Haleluya. Unaabudu kwa uhuru na uko safi. Je, hayo mambo muamini hatakiwi kusikia? Hatakiwi kusikia. Hakikisha unayafanya mambo yote. Tumeyaongelea kwa tafsida, lakini wewe ni mtu mzima, hatuhubiri watoto, si ndivyo? Wewe unaelewa. Sawa sawa. Mimi ninahubiri kama mtumishi wa Mungu, sawa sawa. Ninahubiri kwa tafsida ambayo wewe utaenda utaiweka kwenye lugha nyingine unazozijua wewe. Sawa sawa. Si entertain kuongea lugha mbaya mbaya kama tunaongea tuko sehemu mbaya. Tunaongea lugha ambazo ni za tafsida, lakini unaelewa kwamba anachotakiwa ni kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikikwambia kwamba we kama mwanamke hakikisha unatumia juhudi zote kumridhisha mume wako, wewe tayari unaelewa, si ndivyo? Sihitaji kuanza kueleza mambo mengine, si fanya hivi fanya hivi. Sasa nakuwa tunaondoa heshima ya madhabahu, kwa sababu mtu anakuwa anaelewa kwa sehemu. Sawa sawa, eh? Sehemu nyingine ni mtu mzima anafanya nini? Anaelewa. Haleluya. Kwa nenda kayaishi haya na utamuona Bwana. Semina nyingine utakapokuja tutajifunza mambo mengine zaidi na utazidi kuendelea kukua na kuongezeka na ndoa yako itakuwa na ushindi zaidi. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi kama una swali lolote unaweza kuuliza. Amen. Acha tabia ya kula magengeni.
Magengeni.
Hakikisha unakuwa na unga na wali na mchele na vifaa vingine unapika. Usipendepende kula mtaani. Amen.
Amen.
Usipendepende kula mtaani. Unapokula mtaani unaruhusu uharibifu hata kwenye familia. Hawezi kula chakula kilicho bora, lakini matumizi ya fedha ya kula mtaani ni makubwa kuliko matumizi ya kupika chakula nyumbani. Sawa sawa.
Amen.
Na tutajifunza mambo mengi, kujifunza kwa habari ya kununua vyakula vingi kabla havijaisha unaongeza vingine. Sawa sawa.
Amen.
Usitumie vyakula mpaka vinaisha kabisa. Wewe ni mama, hakikisha unailinda familia yako pia. Ni nafasi ya mwanamke. Tumeelewana eh?
Amen.
Hakikisha chakula unga unapofika nusu unaanza kuona kama umeisha. Kipindi watoto wanaona unga nusu, we mama uone kama unga umefanya nini?
Maisha.
Umeisha, kwa sababu mpaka uje tena pana mchakato wa fedha na mambo mengine. Unapoona maharage yamefika nusu, unapoona sukari imefika nusu, watoto waone imefika nusu, lakini wewe mama uone imefanya nini? Imeisha, ili uweze kuleta nyingine. Sawa sawa?
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haya, ninaomba mic tafadhali kama una swali, lakini naona mkurugenzi alikuwa amenyosha mkono.
Swali langu ni kwamba hasa sisi wamama tunapata hii changamoto sana. Umefundisha kwamba tunatakiwa tukubali kutawaliwa, ambacho ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba baba ni kichwa. Kwa hiyo kama ni kichwa, ina maana yeye ndiyo kiongozi na ndiye ambaye anatakiwa afanye maamuzi ya familia.
Ndio.
Sasa katika dunia ya sasa hivi, nadhani huko zamani ilikuwa sio shida kwa sababu madhehebu yalikuwa ni machache na ndio haya tulikuwa tunayafuata. Lakini tumegundua sasa hivi kwamba kuna sehemu nyingine ambapo tulikuwepo, lakini tunatakiwa tusogee kwa sababu ya maisha ya kiroho, sio maisha ambayo yatamkuza mtu aweze kukua na kufikia kule ambapo angependa kufika, kwa sababu kila mtu anapenda kufika mbinguni. Sasa unaweza ukakuta kwamba wewe umeshapata mwamko wa kujua kwamba ni mahali gani ambapo ungependa kuabudu, tofauti na mlipokutana mkafunga ndoa, mlikuwa kwenye dhehebu fulani. Sasa kama yeye kama baba anakuambia mimi sitaki uende huku, lakini wewe unajua kabisa nikibaki huku nitaangamia. Sasa baba, naomba utusaidie hapo, kwa sababu ni challenge ambayo nadhani wamama wengi wanaifesi na kunakuwa na mvutano. Unaweza ukaambiwa unataka ndoa ama unataka kwenda huko unakotaka kwenda. Sasa mtu wakati mwingine anashindwa, ndoa anaitaka, lakini pia anataka kuokoa maisha yake ya kiroho. Asante.
Amen. Ni swali zuri sana. Tunapoongea kwa habari ya kutawaliwa, nilishawahi fundisha kwa habari ya misimamo ya kiroho ambayo unatakiwa uiweke baina yako wewe na mume wako. Lakini kutawaliwa nilikosema ama ambako nataka wote tujue, sio kutawaliwa kwa njia mbaya. Kutawaliwa unakotakiwa ukubaliane nako ni kutawaliwa kwa njia iliyo njema. Mathalan, haiwezekani mume wako akataka kukuingilia kinyume na maumbile, halafu ukakubali eti ukadhani ndio kutawaliwa. Si kweli. Kitu chochote kinachoenda kinyume na Mungu hautakiwi ukubaliane nacho, si kwa mume wako, ndugu yako, wala kwa mtu yoyote, kwa sababu mahusiano ya Mungu ni mahusiano ya individual, mahusiano ya binafsi. Na ndio maana hichi kitu ambacho umeuliza huwa kinaondoka endapo kama watu wanafuata misingi. Tumewaambia kitu kimoja, na Paulo alilijua, akasema hivi ya kwamba ndoa, kati ya vitu ambavyo vinaweza vikavunja ndoa na ukawa salama ukaolewa na mtu mwingine, ni endapo kama mtu atakukataza kuabudu. Kama mtu atakukataza kuabudu na atakuacha kwa sababu ya kuabudu, Biblia inasema haufungiki. Unaweza ukamwacha na ukaenda kuolewa na mtu mwingine. Ndio maana mahali hapo tu, ila mambo mengine yote ni lazima utii na ukae katika hali ya utawala. Lakini wewe na mme wako lazima mjue wote mnatakiwa kukaa chini ya utawala wa Mungu. Na ndio maana akamwambia hivi ya kwamba mwanamke atakuwa kichwa, mwanaume atakuwa kichwa kama vile Kristo alivyokuwa kichwa kwa kanisa. Kwa ni lazima kuna point mkutane ya kwamba mnapopiga magoti wote mnaelekeza mikono yenu kwa Bwana, wote mpo chini ya utawala wa Mungu. Yeye ndio kichwa. Mnapokuja kwenye level za familia, kichwa ni baba, na Biblia imeeleza. Lakini endapo kama wewe utatangaza misimamo yako ya kiimani, utatumia nyenzo zote za kujishusha na kukubali kutawaliwa na kutumia zana zako zote kumwelekeza kweli ya Mungu akakataa, basi Biblia imetoa majibu kwamba uko tayari na uko radhi kuachana naye na usitii kabisa swala la kumwacha Bwana na haufungiki. Biblia ikaendelea kusema tena ya kwamba kama Atakuwa radhi kwa yote, atakuruhusu fanya yote ya kimungu. Huyo mtu usiachane naye, kwa sababu wewe utamsaidia yeye kuokoka. Lakini kama atakupinga ratiba za kimungu, achana naye na haufungiki. Si kama nipata hapo vizuri. Kwa hiyo swala la kimungu na swala la dhambi sio mambo ambayo unaweza ukakaa chini ya utawala. Hawezi mume wako akasema uza madawa ya kulevya, hapo akasema kwa kuwa niko chini ya utawala nitauza. Si kweli. Jambo lolote lisilo halali kisheria na kiroho, hilo jambo haliwezi likawa ni jambo la kuvumilika na kutawalika. Tumeelewana jamani? Usikaambiwe ndio ukauze gongo kwa sababu baba nimeamua niuze kwa sababu nimesema tukae chini ya utawala. Jambo lisilo halali si sawa kukaa chini ya utawala kwalo. Haleluya. Amen. Yeah.
Unachosema ni sahihi baba, lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kwa kuzidiwa nguvu, kwamba anakuuliza unaweza ukaprove vipi kwamba huko unakosema ni sahihi na huko tuliko sio sahihi.
Yeah. Aha. Sasa lazima kuwe kuna mipaka ya kiimani. Sawa sawa. Lazima kuwe kuna mipaka ya kiimani ambayo usiruhusu mtu yoyote kuingia kwenye ile mipaka. Sawa sawa. Mimi naweza nikakuuliza kwamba umevaa nguo gani ya nje, lakini siwezi nikakuuliza umevaa nguo gani ya ndani. Lakini yupo mtu ambaye anaweza kukuuliza umevaa nguo gani ya ndani na yeye ikawa ni sahihi, kwa sababu labda ni mme wako. Sawa sawa. Lakini mwingine akija kukuuliza umevaa nguo gani ya ndani, ni tusi na ni tabia ambayo inaonekana ni mbaya, lakini mme wako ana mamlaka kwa sababu hana mipaka juu ya mwili wako. Na Biblia inaeleza kwamba sisi tunakuwa mwili mmoja, mme na mke. Sawa sawa. Kwa hiyo nina uwezo wa kujua vitu vyake vya ndani na vya nje, na yeye anaruhusiwa kuvijua vitu vyangu vya ndani na vya nje. Lakini kuna sehemu hata kama mimi naweza nikajua vitu vyake vya ndani, masuala ya kiroho na yenyewe yana mipaka yake. Na ndio maana huwa tunawasisitiza watu kuolewa na kuoa na mtu ambaye ni wa imani sawa, ili kuepukana na matatizo kama hayo. Mimi sasa hivi mke wangu hawezi kunizuia mimi kufunga, na wala siendi kuomba ushauri kwake kufunga. Sasa mimi siwezi nikamwambia mke wangu usifunge, na wala siwezi kumwambia kwamba acha kufunga. Hiyo mipaka siruhusiwi kuingilia. Na mimi wakati naongea na mke wangu nilimwambia, nikamwambia mke wangu, kabla sijakuoa ujue kabisa ya kwamba Mungu ataanza halafu utafuatia wewe. Upo tayari? Usije siku kataka wewe uanze Mungu afuatie. Sitokuwa tayari, nitakuacha wewe, nitaambatana na Mungu. Nikamwambia na wewe pia, siku nitakaotaka mimi kuchukua nafasi ya Mungu, ninakushauri achana na mimi, mkumbatie Mungu. Hii lugha ni lazima muwe watu wa imani sawa, ndio mtaelewana. Kama watu wasio na imani sawa, mtu anaweza akaanza kusema kama mimi sitachukua nafasi yangu namba moja, basi mimi basi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 na 6, utakuta Mungu anawaambia akasema, mtaenda hapo mtakutana na yale mataifa 7 yenye nguvu. Akasema mtakutana na Waamori, mtakutana na Wahiti, mtakutana na Wahivi, mtakutana na Wagirgashi, mtakutana na Waperezi, mtakutana na Wakanani. Haya ni mataifa makubwa yenye nguvu. Akasema hivi, msichangamane nayo. Alafu akasema hivi, msikubali kuoa watoto wao wala msiozeshe watoto wenu. Akasema mkifika, haribuni maashera yao, vunjeni vinyago vyao, tengenezeni madhabahu yenu, msikubali kuambatana nao, kwa sababu watawakengeusha watoto wenu katika kuniamini mimi Mungu. Ndio inavyoongea ile Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Nini maana yake? Hauruhusiwi kuolewa ama kuoa mtu asiye imani moja na wewe, kwa sababu kuna misingi mtaingiliana ambayo ile misingi haitakiwi muingiliane kwa namna yoyote. Kwa hiyo unakuta hata hii misingi tunayoingiliana hii ni misingi ambayo imesababishwa na kutokuwa na imani moja. Ndio maana tunaingiliana kwenye misingi. Huwezi kaniambia mimi ni prove Mungu niliye naye wakati mahusiano yangu mimi na Mungu ni personal, ni individual, ni binafsi. Nitaonyeshaje ya kwamba nina uwepo wa Bwana wakati uwepo wa Bwana nausikia ndani yangu? Kuna vitu havisimuliki. Yaani mimi nina macho ya rohoni ninaona, siwezi kusimulia vile ninavyoona. Hivi wewe utasimuliaje kwamba unaona? Hebu shika mic, simulia kwamba unaona. Unaonaje? Eti ukitaka kuona yani unaonaje? Utaishia tu kuvitaja vitu unavyoviona, lakini huwezi eleza unaonaje. Utaishia tu kusema naona speaker, naona hiki, naona hiki, lakini unaona vipi ni swali gumu. Na ndio maana watu wengi wanakuja katika ulimwengu wa roho eti hivi baba, kwa mfano wewe unaonaje? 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 Ninamuuliza, kwani wewe hivi hapa huko mbele wewe unaonaje? Unaonaje? Sasa ni ngumu sana, lazima muweke mipaka. Ukishawekeana mipaka inakuwa ni rahisi. Mtu mmoja juzi nimeona kuna debate moja ilizuka. Mama mmoja alisema kwamba sisi, alisemaje? Wana nani? Yule mama alisemaje yule mchungaji, yule mke wa mchungaji? Yule ilikuwa inavuma clip kwamba msiwaite wachungaji si dadi, si ni nani nani nani, nikazukazuka sana. Nikasahau hata kukuambia, walinipigia simu wakasema wanaomba tumhoji mke wako. Nikamwambia acheni upumbavu, mke wangu usio mambo ya kijinga kama hayo. Niliwajibu hivi. Media karibia tatu zimepiga. Tunaomba tumhoji mchungaji na tunaomba tumhoji mke wako tuone naye anasemaje juu. Nikamwambia huo ujinga siuruhusu kwa mke wangu wala kwa kanisa langu. Kanisa langu ni kanisa tofauti na makanisa yote. Haturuhusu mahojiano ya kijinga namna hiyo. Niliwajibu hivi. Media ya kwanza imepiga, media ya pili imepiga, media ya tatu. Wote nimewajibu hivyo hivyo. Tafuteni wachungaji wa mama wachungaji wengine wenye muda wa kuwahoji mambo kama hayo. Kwa sababu usipoweka mipaka hawezi fika. Paulo anamtambulisha Timotheo kama mtoto wake. Sawa sawa. Paulo hakuwa anahudumia kina Timotheo peke yao. Alikuwa anahubiria wengi. Wana uwezo wa kumuita baba kama nyinyi mnavyoniita baba. Sasa mijadala ya kijinga namna hiyo kwa nini uingilie? Ukikaa kwenye mijadala ya walevi na unakuwa nani? Unakuwa mlevi. Yule mama anasema ya kwamba nyinyi hamjui wake zenu, sisi waume zenu wachungaji wanatuambia sisi wake zao siri zote. Tukilala usiku wanatuambia siri zote. Sasa najiuliza, ujinga wa mchungaji wa baba wa mume wako unadhani ni kwa wote? Unadhani kwa wote? Nikamwambia ni ujinga wenu. Unajua siri, hamnaga siri ya watu wawili eh? Yaani wewe ukija kuniambia kitu, siku nitakao kuja kumsimulia mke wangu kitakurudia. Unalielewa hiyo? Na mimi nina mipaka kwenye ofisi yangu. Ofisi ya kichungaji sio ofisi ya mke wangu. Ofisi ya kichungaji ni ofisi yangu mimi na Mungu, anawahudumia watu wake. Mke wangu ana mipaka yake. Kuna mahali anasimama kama mkurugenzi mkuu wa huduma. Nikimwangalia namuona mkurugenzi mkuu wa nini? Na yeye akiniangalia anataka anione kwa nafasi yangu. Tukienda nyumbani simuone kama namkumbatia mkurugenzi mkuu wa huduma. Ninamkumbatia nani? Mke wangu. Na yeye anavyonikumbatia sitaki anione kama mchungaji kiongozi. Asije akaanza kunikumbatia ambia shalomu shalomu mshindi, nampiga kofi wetu. Nataka anione kama mme wake. Sawa sawa.
Akienda nyumbani, nikienda nyumbani kwa wale watoto ni baba wa kuwazaa. Sawa sawa. Inabidi ni behave kama baba na mimi nianze kuwarekebisha, niwafundishe, nifanye hivi. Kila mmoja ana nafasi yake. Kwanza hathubutu eti kuja kuniuliza. Ni mipaka ambayo yani nilishaiweka, hawezi sogelea. Eti kuja kuniuliza, hivi pale ulivyokuwa unamuuliza yule, ulikuwa unamwambia nini? Yani kwanza hiyo barabara hajawahi fikia. Kwa sababu naiheshimu ofisi yangu. Naipenda ofisi yangu. Ni dhamana kubwa Mungu amenipa. Lazima niheshimu. Namshukuru pia mke wangu, naye lazima aiheshimu na anaiheshimu. Na ndio maana hajawahi uliza pale ulivyokaa na yule ulikuwa unaongea naye nini? Hajawahi, kwa sababu na yeye anayajua maandiko. Lakini kama ningeoa mtu asiye wa imani, misukosuko ingekuwa mimi. Angekuja kunioja, yule uliokuwa unaongea naye pale ofisini ni nani? Hivi nikija kukuambia kwamba mke wangu mtu fulani anawashwa sehemu za siri, itakusaidia nini? Miwasho ya yule wewe itakusaidia nini? Itakufikisha mbinguni? Fangasi za mtu zitakufikisha wewe mbinguni? Majaribu ya mtu yule yatakufikisha, yatakusaidia nini? Kila mmoja alinde ofisi yake, na lazima kuwe kuna mipaka, na hiyo mipaka tengeneza kabla hujaingia kwenye ndoa. Ndio maana kuna kipindi cha uchumba. Umenielewa mamangu? Mwenye ana swali mwingine?
Ila leo mchana kuna kitu nimekutana nacho wakati nakuja huku kanisani kimenishangaza na nimeona hapa umekizungumzia, kwa hiyo nimeona ni share pia. Wakati natoka kazini nilikuwa nimeongozana na mwenzangu dada ambaye tunafanya naye kazi, kwa hiyo tukapita sehemu kula chakula. Wakati tumekaa kuna kaka akaja kumsalimia, wanafahamiana, walisoma naye chuo. Ni mtu mzima tu na ana cheo tu kikubwa, anafanya kazi sehemu nyingine. Sasa akamwambia mke wako hajambo, yani mke wake walisoma naye chuo. Yule baba anamwambia nishamwacha. Akamwambia ulishamwacha fulani, namtaja kwa jina yeye, mmezaa naye watoto wangapi? Akamwambia wawili. Sababu ya kumwacha? Akaambia sio mzuri kama zamani, nimemchoka. Yani kabisa naongea ukweli, mimi nimetetemeka mwilini mpaka moyoni. Akaendelea kuongea yule kaka, sio kaka ni baba, yani ni age ambaye hata mimi amenizidi. Akasema yeye yani sina feeling naye kama zamani, yani si feel chochote nikiwa, yani nilikuwa si feel chochote nikiwa naye, kumekuwa na mabadiliko. Yani akaambia yani ni hivyo tu, hamna tatizo lolote. Akaambia hamna, yani hivyo tu, yani hivyo. Sasa yule dada akamwambia mbona bado umevaa pete kidoleni na ulifunga naye ndoa? Akamfungulia simu akawa anamuonyesha mwanamke mwingine ambaye amezaa naye mtoto. Akamuuliza sasa hivi yule dada anafanya nini? Yani mke wake sasa huyo. Akamwambia yuko kwenye ofisi ile alikuwa anafanya, kwa hiyo mimi ninachokifanya namrushia tu hela ya kununua mchele, unga na mahitaji mengine ya watoto, watoto nasomesha. Basi. Yaani kile kitu mimi kimenishangaza, nikamwangalia yule baba nikasema ana ujasiri gani wa kuongea mbele ya wanawake wawili tumekaa pale maneno mazito kama hayo kuhusu mke wake. Yaani nimekuja na tafakari njia nzima. Sasa nimefika hapa kwenye semina, nimeona umegusa humo humo, nikasema ngoja tu ili swala niliongee hapa kwa sababu tumeongea na yule dada njia nzima. Nikasema unajua mimi mpaka nimeogopa.
Aise. Ubarikiwe sana. Unajua mimi mambo mengi sana. Unajua kama kuna vitu hujapitia kwenye maisha yako ni ngumu kuvieleza kwa undani sana. Huwa namwambia mke wangu kitu kimoja, namwambia hivi, mtu aliye rohoni Yuko salama sana. Lakini usiwafundishe watu kama waume zao wote wako rohoni. Hebu fundisha kama waume zao wote hawapo rohoni, ili kama mme yuko rohoni basi iwe ni neema. Nikawa namuelekeza mume wangu, naambia hivi, mke wangu namwambia kwamba hivi, mtu una uwepo wa Mungu umefurika, unapoenda kuzini, sawa sawa, Yusufu alisemaje? Yaani siwezi kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Sasa kama watu wote wako rohoni, inamaanisha uhitaji kufundisha yote niliyofundisha hapa leo, kwa sababu yanawahusu watu ambao sio wa rohoni. Sawa sawa. Lakini je, ni ukweli watu tulionao wote ni wa rohoni? Si kweli. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine, kwa mfano, okay, mimi siwezi kutenda dhambi, siwezi kupoteza uwepo wa Mungu kwa ajili ya zinaa ambayo mke wangu yupo. Sawa sawa. Lakini je, mke wangu anapokuwa mchafu haniathiri mimi? Ataniathiri, kwa sababu swala la uchafu sio jambo la kiroho, ni jambo la kimwili. Sasa unaona, kwa mfano mimi nimejifunza mambo mengi kwa sababu Mungu alitupa neema tukawa tuna tamthilia moja iliyofanya vizuri sana Afrika nzima. Iliruka kwa takriban miaka kama sio mitatu, miaka mitatu kabla ya tamthilia zote unazoziona hizi. Ilikuwa inaruka DSTV. Ilikuwa inaitwa Sakata la Ndoa. Hii Sakata la Ndoa ilikuwa inaonyesha mambo mbalimbali ya ndoa, ambalo najua sio muda mrefu Mungu ananipa neema tutarudi tena kutengeneza tamthilia ya ndoa kuonyesha vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye ndoa. Nakumbuka watu walikuwa wanaangalia ile tamthilia, wanapiga simu, wanalia. Mtu mmoja analia, mama mmoja alipiga yowe akasema, naomba nilie mpaka nichoke unisikilize. Akalia, akapiga yowe, akalia, unamsikiliza, akalia, akasema asante, akakata simu. Unaweza ukaelewa watu wana maumivu kiasi gani. Lakini pia kabla ya kuitengeneza hiyo tamthilia nilifanya utafiti, research. Nikawafuata wababa, nilifuata research sana kwa wababa. Nikauliza, kwani wewe kinachokufanya ukae baa ni nini? Mmoja alisema hivi, yani mimi sinywi pombe ila nakaa baa kwa sababu ya kelele za mke wangu. Yaani mke wangu ana kelele, kwanza hasamehe. Kwa hiyo kama kuna kitu nilikiacha asubuhi, inamaanisha nikiwahi kuja kabla hajalala kinaendelea. Na mimi nimechoka kazini, nimefanya kazi ngumu kweli kweli, narudi nataka kupumzika, nakutana na nini? Na kelele. Kwa hiyo bora nikae bila kelele. Nikachukua sasa tunachukua note kwa ajili ya kuandika sasa script, tunamtengeneza sasa mwanamke mwenye kelele yukoje, tunaenda kumuigiza kwenye sinema. Mmoja akasema kitu cha ajabu sana, akaambia mimi huwa muda mwingine naaga kwa mke wangu nimesafiri, lakini nakuwa sijasafiri. Anakuwa niko hapa hapa. Muda mwingine naenda kwa dada yangu, muda mwingine naenda kwa shangazi yangu, naambia shangazi yangu, usiseme kule najifungia na kamle. Siku ya kwanza, ya pili, wiki nzima watu wanajua amesafiri, kumbe yuko kwa shangazi yake. Kwa nini? Nasema ni bora nikae kwa amani kuliko kwa mke wangu. Kwa hiyo unakuta nikajifunza mambo yakanichukua muda mrefu, miaka mitatu yote tunatengeneza na bado hatukumaliza. Bado tuna script nyingine kubwa kama hivi nyingi ziko kwenye library ambayo nazo tukizishuti, yani utashangaa mambo ambayo ni mepesi ya kujifunza lakini yanawatesa wengi. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia. Akaambia mimi sinywi na miaka yote mimi sinywi. Anaingia nyatu nyatu piu analala, akichomoka sha ameenda kazini. Ila anatumia muda mwingi kukaa na marafiki. Nyumbani hapafai. Tabia yake yeye sio tabia ya ulevi, Wala hana wanawake, lakini basi tu anabidi aishi hivi. Kwa hiyo nini unajifundisha? Kwamba wanawake tupunguze makelele mengi. Ndio maana hapa unakuta kati ya vyote nimegusia nikasema mjifunze kufanya nini? Kusamehe. Hata ili swala la tendo la ndoa kama kwa adhabu, yaani wanaume tuliowahoji walikuwa asilimia nyingi. Anasema mwanamke ukimuudhi leo anakuambia sipo kwenye mood. Sipo kwenye mood. Kesho tena sipo kwenye mood, wewe unakumbuka ile tatizo. Kesho kutwa tena bana mimi mpaka ile kitu nikisahau ndio nitapata mood, la sivyo utakuwa unaniumiza. Hasa mwanamume anaangalia wiki ya kwanza, anaangalia wiki ya pili, anaangalia wiki ya tatu. Baadaye anaenda na unampa tendo la ndoa, halafu kichwani anaanza kuwaza kwamba tendo la ndoa kwa mke wangu sio uhakika. Akishaathiriwa vile kisaikolojia kwamba tendo la ndoa kwa mke wake si la uhakika, tayari anaanza kudili na wanawake wengine ambao anaona ana uhakika. Anasema kwa leo nina shauku kukutana na mwanamke, kwa kuwa mke wangu sina uhakika wa kumpata, wacha tu nimalize shauku zangu kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta ni vitu vingi tulijifunza sana ile miaka. Wengine?
Unapanga ratiba ya tendo. Kama ni Jumatatu.
Amenikumbusha. Wengine wanapanga kabisa na ratiba kwamba tutaonana Jumatatu na Jumapili tu. Kwa hiyo mwanaume akizidiwa huko Jumatano, Alhamisi huko imekula kwake. Asubirie Jumapili. Nini maana yake? Unamtengenezea wanawake wa Jumanne, wa Jumatano, wa Alhamisi. Haya mambo tunayoongea kwa sababu naye alikuwepo wakati wa production. Anaelewa ni ma research tumezifanya, watu wanaongea juu ya maisha yao. Nikaja kugundua 80% ya shida zinazotokana na ndoa zinatokana na wanawake. Ukiachana na za kiroho. Za kiroho 80% zinatokana na spiritual husband. Lakini za kimwili 80% zinatokana na wanawake. Wanawake hawa sio wamedhamiria, lakini ni wanawake ambao hawajafundishwa mambo fulani. Unaangalia kwenye kitchen party, wanaenda kwenye kitchen party, mambo wanaofundishwa kwenye kitchen party hayahusiani na mambo ya kiroho. Wanafundishwa mambo ya kijinga kijinga mengi kuliko yale ya kumfanya aishi maisha ya kistaarabu kwa mume wake. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini Mungu ni mwema. Endeleeni kuandaa semina za mara kwa mara. Karibu.
Baba, tunashukuru kwa semina nzuri ambayo umetuandalia. Kwa kweli imetufundisha vitu vingi. Nataka nianze na kuna sehemu umefundisha kwamba mwanamke anaweza akamuomba mume wake kwenda mahali fulani na mwanaume akamzuia kwa kumpima. Hiyo ni kweli ipo. Huwa mwanaume anataka kukupima, je, utakuwa na utii au utawaka kwa kukuzuia wewe kwenda unakotaka. Hiyo mimi ilinipataga. Niliomba ruhusa ya kwenda sehemu ambayo ilinigusa sana moyoni mwangu niende, lakini nilikatazwa. Nilipokatazwa nikakaa nikatulia, sikuonyesha utomvu wa nidhamu, nikatulia. Yeye mwenyewe akanifuata akaniambia nenda, na nikaenda. Hiyo umeongea lipo kweli. Na swali langu, kuna mama ambaye anasema yeye anafunga sana kwa kumlilia Mungu, yuko kwenye ndoa, na kwenye ndoa anashiriki tendo la ndoa na mume wake mara hizi kwa mwezi. Je, huyu mwanamke anamweka mume wake kwenye hatari gani, au anaiweka ndoa yake kwenye hatari gani?
Namba 1, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa neno la Kristo. Biblia inasema hivi, msinyemane. Inasema msifanye nini? Lakini inasema isipokuwa kwa mapatano. Yaani mpatane kweli.
Na mme wako kwamba natamani kama nisifanye tendo la ndoa kwa siku 7 hizi nifunge, unaonaje? Yaani sio kwa ni mapatano. Maana mapatano ni nini? Maridhiano. Akisema ese hapana, mwambie haina shida. Haina shida. Nini maana yake? Kama amesema hapana na wewe ukasema haina shida na mkaifanya wakati wa mfungo, ule mfungo wako ni kamili, hauna kikwazo tena, ndio una baraka. Si kama naelewa? Na ndio, yani kwa mfano mimi nimefunga, mke wangu hajafunga, mke wangu ananihitaji, mtimizie haja yake. Mtimizie haja yake. Na bado utaendelea na mfungo wako. Haijalishi mlistarehe wote, lakini umetimiza haja ya mke wako, sababu Biblia inasema mpaka mapatano. Mapatano ni nini? Mkubaliane. La sivyo endelea na mfungo, shiriki, na ukishiriki haujafungulia, sababu uko katika kutimiza matakwa ya mwenzio. Ila sasa wewe ndio usiwe muhitaji. Ukiwa wewe ndio muhitaji, hilo ni kesi nyingine. Sio mfungo umekolea kweli kweli, labda mama nani. Sasa hapo ni kesi nyingine, sawa sawa? Yeah. Umeelewa vizuri eh? Swali jingine.
Asante sana baba kwa semina nzuri. Hakika hata ambao hatupo kwenye ndoa tumejifunza namna ya kuingia kwenye ndoa leo. Mungu akubariki sana. Kuna jambo moja nilikuwa natamani kulijua zaidi. Nina wateja wangu wawili walishawahi kunipa majibu tofauti namna yanavyoishi na wake zao. Kuna mmoja alikuwa anakuja peke yake miaka yote ambayo namjua karibia miaka 10, haji na mke wake kabisa Dar es Salaam. Yeye yuko mkoani. Lakini kuna mwingine akawa anakuja, lakini baadaye akasema naona ni vyema, nataka niongeze ofisi nyingine na mke wangu nifanyaje, nije nimfundishe. Siku si nyingi pia yule ambaye alikuwa haji na mke wake nikamuona amekuja naye. Sasa pale nikapata picha mbili tofauti. Nikapata funzo pia, kwa sababu huyu mwingine ambaye alisema sasa natamani mke wangu nimfundishe ili na yeye baadaye asije kupata shida, kwa sababu mimi sio Mungu kwamba nijue nani atatangulia kufa. Alivyokuja mume wake alikuja anauliza hiki shingapi, hiki shingapi, anaandika. Mke wake alisalimia tu peke yake, halafu akawa anasikiliza mume wake anachokifanya. Huyu mwingine, hivi wewe baba nani? Hivi haya mbona huletagi ni mazuri sana? Macho yake anaangalia nini? Yuko na mtoto wake. Kageukia nyuma, hivi babako ana akili kweli? Nikaona da, kweli Mungu hapa kuna kitu kaja kunifundisha. Kiuhakika wake yule mwingine mwenye mke wake ambaye alinyenyekea. Kwanza yule baba anasema tokea anamuoa mke wake hajawahi kumchiti. Cha pili hana mtoto nje. Ila huyu mwingine ana watoto nje. Siku alipokuja naye yule mwingine mwenye mke wake mtaratibu, mke wake alikuja akafariki. Siku anakuja kunipa taarifa, yani analia sana, anakwambia hata sijui maisha yangu yatakuwa. Yani alikonda, mimi haraka haraka nilijua ameathirika kwa sababu ni mtu tajiri ana hela. Akasema ni mke wangu amefariki. Nikamuelewa. Huyu mwingine alikuja na mke wake mara tatu, mpaka leo tena hawajarudi dukani kwa sababu amefilisika. Yaani mke wake alivyorudi kule akataka sasa zile tipu zote aje kila kitu aseme, alimkashifu mbele za watu. Huyu mume hivi unamwona babako ana akili kweli? Yule baba wakati anakuja kuna kijana alikuwa anafanya naye kazi. Hivi Juma ulikuwa humshauri huyu? Yaani haoni, hana akili. Lakini yule baba akamwambia, tokea mimi nakuoa ni miaka mingapi? Huyu mtoto naye muuliza mmaliza chuo, ni mimi ndio nilikuwa nakuja da, basi sawa hamna shida, kuanzia leo mimi biashara sifanyi, nimekukabidhi. Aliondokea pale dukani.
Na akafilisika.
Biashara imekufa mpaka leo. Amefilisika. Hilo la kwanza. La pili, lingine, wanawake, nasemea hasa wale ambao wapo kwenye ndoa. Mume anatoka huko amefurahi tu vizuri, anasema kwa namna sasa nimempenda mke wangu, kuna kitu fulani amenifurahisha, anakuja na zawadi. Aidha zawadi labda kubwa sana, labda simu. Akifika pale anaambia mke wangu nimekununulia simu hii.
Au gari. Kuna wengine wanapata hadi magari. Nimekununulia gari. Asante, nimepokea. Cha kwanza jina nani? Anataka jina liandikwe la kwake. Pia nimekutana na wanaume wa hivyo. Akishaona amepata ile taarifa kwamba jina nataka liandikwe kabisa jina langu ndio ni hakiki. Katika Biblia si wamesema ni mwili mmoja. Sasa hii habari ya jina lingine unakuta tena yule mwanamke haji kupokea tena. Ana kile kitu kinakuwa hakina baraka.
Yaani anaonyesha ubinafsi.
Ndio. Kwenye ndoa vitu vingi unakuta mtu mwingine, unakuta mwanaume ana nyumba kama 7, anamuonyesha mwanamke 4 kwa sababu ameshamuona kumbe huyu anataka nini? Wakigombana kidogo, bora tu tugawane vitu tuachane. Pale mmegombana hafu hamuachani. Unamtengeneza mwanaume ya kwamba huyu ipo siku utakuja kuachana, anaanza kujipanga. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika ndoa ni wanawake wenyewe wanakuwa wanajiharibia. Unakuwa unampunguza mudi mwanaume.
Yeah.
Amekuletea zawadi, wewe shukuru, endelea kwa nasi, amesema ni ya kwako, endelea kuitumia. Lakini unaanza masharti tena. Nataka jina langu, mara siku anakuambia mimi sitaki kutumia gari au nitumia kwako. Mimi gari yangu nataka kwenda nayo kwenye kikoba. Mwanzo ulikuwa unaendaje?
Yaani sasa ishakuwa gari yako.
Imeshakuwa gari yako. Inakuwa sio nzuri na inakosa baraka.
Kabisa, gari zikiwepo zote unatumia tu. Na uruhusu kwamba gari tumia.
Kwa hiyo hapo kikubwa nilikuwa naomba useme na sisi ambao hatujaolewa na ambao wameolewa kwamba je, mume akileta zawadi kuna haja ya kujaji? Ameshakwambia nimekununulia gari mke wangu, au nimenunua nyumba mke wangu.
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwenye hiyo kona. Naomba niwaulize swali nyi wa mama wote mnijibu. Mnadhani Delila alikuwa halisi sana wakati anamdanganya Samson? Alikuwa halisi? Alikuwa fake, si ndivyo? Sikia nikwambie. Kwenye maisha ya ndoa kuna mambo mawili usipoyazingatia ndoa yako itakuwa ngumu sana. Namba moja, usiwe serious kwa kila kitu. Sawa? Yaani usitafute yani kila kitu ni papu kwa papu kwa papu kwa papu kwa, yani unataka uone kama unayeishi naye ni mkamilifu 100%. Kwa lugha nyingine, punguza kesi. Hakikisha kesi ambazo unataka kuzifanya ziwe zile ambazo zinaleta madhara. Lakini kesi sio na madhara, punguza kesi. Wale watu ambao wako serious sana kwenye ndoa, kila kitu yani ni nyatu kwa nyatu, nyatu kwa nyatu. Tukae kikao, tufanye yani ile pale inafanya kuna vitu kwa mme wako ama kwa mke wako unavikosa kwa sababu anashindwa kuwa huru. Anaogopa chochote atakachosema kukiongea kinaweza kikaleta kesi. Kwa vile ambavyo unapunguza kesi ndivyo ambavyo unakuwa huru. Unadhani kwa nini wanaume wengi wako huru kwenye nyumba za nini mnaita kwenye michepuko? Kwa sababu kule wenzako kule hakuna kesi. Chochote yani wewe unasifiwa tu. Chochote ni sawa. Mchepuko hawezi kumuudhi mtu asije akaondoka, sio wa kwake. Sasa unakuta kule hana kesi, akija huku kesi kila kona. Hilo ni la kwanza. La pili, sio kila kitu lazima uwe real. Yaani kwenye mapenzi ama kwenye ndoa haitakiwi kuwa halisi kwa kila kitu. Hiyo ukisema bwana mimi siwe nitakuwa halisi, umefeli. Kwa sababu gani? Mume anakuletea zawadi ambayo hujaipenda. Utasema hujaipenda? Ukionyesha kwamba hujaipenda, kesho hakuletei. Kwa mume hata akikuletea kaua namna hii, jifunze kurukaruka. Oh jamani, jamani, asante jamani. Unamkumbatia mara ya kwanza, unakaangalia kaua, unamkumbatia mara ya pili, unamwangalia. Haina namna. Yaani kama upendi kuwa feki kwenye kona hiyo, usiingie kwenye ndoa. Tulia tu, uwe gangster huku mtaani. Uwe nini cowboy? Nini dumejike? Tomboy. Kwa sababu gani? Lazima uwe feki. Kwa sababu muda mwingine unaletewa kitu mwenzio amekitaabikia kwa ajili ya kukufurahisha. Lazima uonyeshe furaha hata kama kile kitu sio kwamba ni real. Ukiwa real ni nini maana yake?
Nashukuru mimi sio mpenzi sana wa simu. Mimi sio mpenzi sana wa simu. Yaani mimi simu kwangu wala. Alafu ukuta mwenzio ameanza kujiwekeza miezi 6 kununulia simu. Wewe unakuja kusema yani mimi sio kihivyo. Hizi simu sio kihivyo. Kwanza mimi Samsung hizi sipendaga. Napendaga iPhone. Kesho atakuletea. Atakuletea kesho. Hakupi ngo. Lakini wewe hata kama uipendi ukipewa, luka luka, unatafuta na vimachozi machozi vimachozi vile vya baba, unatafuta unavikaza kaza kaza macho kaza macho kaza macho mpaka vitoke hapa. Vikitoka usivifute mpaka vione. Unamwambia ni machozi ya furaha, haya ni machozi ya furaha. Ukiona ameona ndio anafuta. Haya ni machozi ya furaha, hata asipotoka mara ya pili. Kesho anasema yani kama simu ile alifurahia, sasa anaenda kumnunulia gari. Sawa sawa. Akikuletea gari, hili hapa ni gari, unaanguka kwanza, unazimia ting. Unapepewa, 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 ukiamka tena, oh my God, unaanguka tena ting. Haiwezekani mtu amekupa gari. Lazima ujifunze, wala sio dhambi. Sio dhambi kabisa. Sio dhambi hiyo. Nakwambia sio dhambi. Twende kwenye maandiko nitakwambia sio dhambi. Au nitolee mfano, wakati ana process document za gari yako, ukachungulia siku moja pa ukaona kumbe ananunulia gari. Kaa kimya. Siku akileta sema mama yangu, mama yangu. Usiseme niliona tu. Yaani ile siku nilipoacha kompyuta mimi bwana niliona, nilijua. Yaani ndio hili hili nililoliona. Hili hili nililoliona. Unaharibu. Sawa sawa? Unaharibu. Lazima ujifunze kuwa excited. Ndio maisha. Usiishi maisha kama vile unapigana. Usiishi maisha kama mawe kwenye lori. Sawa sawa? Fanya sophistication, yani ujilainishe unapokuwa kwa mume wako. Sawa sawa eh? Na sura yako usiwe umeikomaza kama jiwe. Hakikisha unaitengeneza sura fulani hivi ambayo iko soft. Sawa sawa eh?
Baba, tunashukuru kwa semina nzuri leo ya wamama na mabinti. Tunashukuru kwa namna ambavyo umetupa maarifa. Mimi ni kushukuru kwa namna ambavyo umeongelea kwa habari ya submission ya mwanamke ile ya kutawaliwa. Kama ilivyo ambavyo dunia imebadilisha vitu vingi vya kimungu, lakini pia sasa hivi dunia inakazana sana kumbadilisha mwanamke katika ile asili ambayo Mungu alisema ya yeye kutawaliwa. Na asilimia kubwa ya ndoa nyingi zenye matatizo umeongelea, lakini kwa asilimia kubwa sana wanawake wengi hawataki kutawaliwa kwenye ndoa. Yaani hili ni tatizo kubwa sana ambalo wanawake wengi wanaweza wakasema tunatamani kutoka nje, lakini kuna namna ambayo wao hawajaamua au hawajakubali kutawaliwa. Juzi nilikuwa na peruzi huko kwenye mitandao, nakutana na binti anasema kwamba yeye anatamani kupata mtu ambaye atamzalisha tu, hahitaji mwanaume. Kuna misingi ambayo amejitengenezea yeye, anaona kwamba hataki kutawaliwa, ila apate mwanaume ambaye atamzalisha tu, apate mtoto, lakini hamuhitaji mwanaume. Kwa huyo anaikimbia ile misingi ya kutawaliwa. Kwa ninaomba Baba uzidi kuwekeza hapo, kwa sababu shetani naye analeta mafundisho mengi ya kishetani ambayo wanawake sasa wanajiona kwenye right zote alizonazo mwanaume na yeye anazo hizo hizo. Wanawake wengi sasa hivi ni baba kwenye miji, sio wamama. Wanawake wengi sasa hivi hawataki kushuka, wanataka pale alipo baba wawe juu zaidi.
Na ni kitu ambacho labda tu niwaambie wanawake wenzangu, kuna namna ambayo Mungu amewaumba wanaume. Asili aliyoiweka ya kwamba yeye ni kichwa, hakuna mwanaume yote ambaye atakubali kushuka chini na kukuachia kile kiti. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima tukubali kutawaliwa. Siku tutaokubali kutawaliwa kwenye miji yetu, hizi ndoa ni nzuri sana. Hawa wanaume wetu ni wazuri sana. Shida ni kwamba tunaenda kukaa sehemu ambapo si sehemu zetu. Tunaenda kung'ang'ania kiti ambacho si cha kwetu. Kile kiti ni cha mwanaume, lakini tunaenda kugombania nafasi. Na hakuna mwanaume yoyote ambaye atakubali ukae sehemu ambayo yeye ndio mbingu iliyemwadhimisha na kumweka wakfu kwamba atakaa kwenye kile kiti, halafu na wewe ukakae. Kwa the moment wanawake wote tukikubali kwamba yupo mwanaume yupo juu na sisi tupo chini, ndoa ni nzuri sana, ni nzuri. Wamama wengine wanaweza wakasema ni kwa sababu umepata mtumishi, unasema tu. Hapana. Kama Mungu aliweka misingi ya kujinyenyekea na mwanamke kushuka na kutawaliwa, kama tutatembea katika misingi ya neno la Mungu, hakuna kilicho kibaya. Neno la Mungu ni kweli na amini.
Yeah.
Tukilifuata neno la Mungu na tukatembea katika misingi ambayo sisi wanawake tumeambiwa tutembee katika misingi hiyo, ndoa ni nzuri sana.
Yeah.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Tukae kwenye viti vyetu. Tukae kwenye viti vyetu. Ukiona umekalia kiti cha mume wako, lazima mume akuachie nyumba na watoto aondoke. Kuna changamoto ya watu kuvaa nguo ambazo sio za umri wao. Msipoliangalia hilo, baadaye itawapa shida. Hakikisha kila unachokivaa kinaendana na age yako. Tumeshaona wamama wa huko nje wakiwa ma designer wanavaa vizuri, wanapendeza. Hata hapa tumeona wamama wanavaa wanapendeza. Mfano mzuri ni mkurugenzi wa HVC Sinza. Ni mtu mzima, lakini aliyewahi kumuona mkurugenzi amevaa hovyo mchafu aseme. Sio kama mnanielewa. Sijasema wengine ampendeze, nimesema mfano. Sawa eh? Nimetolea nini? Mfano. Ukiangalia aina ya mavazi yake, ni mavazi fulani ambayo unaona kabisa huyu anavaa akiwa amejipanga kwamba leo anavaa. Kwa hiyo ni vyema sana kujua, yani mtu ili uonekane, kuna kuvaa na kupendeza. Sawa sawa. Unaweza ukawa unavaa nguo za gharama, lakini kama hauna art, hauna ubunifu wa vazi, unaweza ukawa hupendezi. Kwa hiyo lazima muwe mna vi meeting vya wamama kusaidiana kujua hata namna gani ya kuvaa kutokana na umri wako uvae nini. Haimaanishi kwamba ukivaa umri fulani basi wewe ni vitenge vitenge, nguo ya kitenge, nguo ya kitenge, kitenge. Inabidi unachanganya, leo kitenge, kesho hivi, kesho hivi, kesho. Jamani, mliovaa kitenge siwasemi nyinyi. Leo ndio mliamua kuvaa vitenge, sawa sawa. Mbona hata niliyemsifia naye amevaa kitenge, si ndio? Sijakataa, nimesema tu kwamba namna ya uvaaji. Haleluya. Kwa mfano mimi ungenikuta hapa nimevaa koti la kitenge kila siku. Kitenge, kitenge, kitenge. Sina changanya kidogo, si ndivyo? Leo unavaa hiki, kesho unavaa hiki. Haya mambo nani atawafundisha? Nyinyi wa mama mnaopendeza, muwafundishe wengine ambao mnaona hawapendezi. Msiwanyoshe vidole. Kaeni fundisheni elimu ya jumla jamala, kila mmoja achomoe la kwake. Sawa sawa eh? Tujifunze kupendeza, itakuwa ni afya kwenye familia zetu. Sawa sawa. Wengine nia ya kupendeza ipo, nguvu ya kupendeza ipo, lakini hawana maarifa ya kupendeza. Kwa hiyo tufundishane. Amen. Kwamba ukivaa hiki na hiki juu, chini inabidi uvae nini? Ukivaa hii na hii rangi hii, juu inabidi uvae nini? Yaani tujifunze. Sio unapita yani umevaa chaka chaka, unapita chaka chaka chaka, tukiangalia unaona kama nguo zinapiga. Tujifunze kuvaa vizuri. Haleluya. Sijasema mnavaa vibaya, nimesema tuvae Vizuri. Hapa wote kama leo mmependeza, wote mmependeza. Hamna aliyevaa vibaya, wote mmependeza. Sasa ili tuendelee kupendeza kama mlivyopendeza leo. Haleluya. Lazima tuendelee kujifunza. Sawa sawa. Simamona Bibi Josephine Siwa hapo. Yuko safi kabisa, kabinti miaka 18. Mambo yanaenda. Simona 18 huyo. Mnabisha mbishi. Amejipenda, amevaa msafi mwenyewe, yuko safi. Unakumbuka Bibi Josephine siku alivyokuja? Mnamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka alivyokuja siku ya kwanza? Si alikuwa bibi huyu? Mnakumbuka? Sasa Yesu akamnyanyua, amemweka vizuri. Akikunyanyua Yesu inabidi pia unaendelea na wewe kujifanya nini? Kujikarabati. Unaona sasa hivi amependeza. Sasa kwa mfano Yesu alipomnyanyua, Bibi Josephine si alikuwa ameshainama kabisa na mimi anatembea hivi. Au mama, baba, mama, mtoto mtu naongea uongo? Alikuja amechoka kabisa. Aliponyanyuka tu akaanza kutandika na viwalo vya kunyanyuka. Lazima una viwalo vya kunyanyukia, sawa sawa eh? Sio Yesu anakuponya alafu unaendelea kukaa kama mgonjwa. Sawa sawa. Na ndio maana ukienda kule hospitali wanaweka sindano. Siku hizi naonaga si wanaweka vidude gani humu vinaingia huko. Ukipona wanavinyofoa, si ndivyo? Hey. Hawezi akakuacha uendelee na kile. Sasa mtu mwingine Yesu amemponya lakini bado anaendelea kutembea na kile kidude. Lazima tupone. Haleluya. Tuvae vizuri. Ikumbukwe simsemi mtu. Ninaongelea kanisa, sawa eh? Sio na mapepo yako hapo ukasema leo mchungaji, unaona alipokuwa anaongea alikuwa kama ananiangalia mimi. Mapepo hayo wewe. Mimi naongea na kanisa, naongea na watoto wangu. Sawa sawa eh? Kwa kila anachoongea ni kwa manufaa ya watu wote. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu.